Is WOMEN Matters with Lilian Mwasha. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetuchagua kuzungumza na watu wako. Mungu mtakatifu, naomba kila mmoja anayetuangalia, iwe ni YouTube, iwe ni kwenye channel 296 Wasafi FM, iwe ni katika clips zinazokatwa na kurushwa, Baba ninakuomba wapone. Mungu mtakatifu, tunafanya haya kwa sababu umetuchagua sisi kuzungumza na familia, kuzungumza na ndoa, kuzungumza na watoto na vijana na wazee ili waweze kupona maisha yao. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kusifu. Acha kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Mambo zenu jamani, mko poa?
Kabisa.
Sasa mbona kama mmeishiwa sukari?
Tuko poa.
Wewe umeanza mambo zenu jamani.
Yaani mmeishiwa
Sasa umeanza kipindi
Wewe umeanza
sukari.
Wewe umetia sukari nusu kijiko, sisi
chini. Sisi
Hey, au niwaletee sukari asali?
na sisi tunatia robo kijiko.
inabidi wewe uanze hai ili na sisi
tuwe hai.
Mambo zenu jamani.
tubebe vibe. Poa.
Hey, wanawake mimi nawachoka. Kipindi hiki kizuri kinaletwa kwako kwa watu special kabisa. Watu hao wanaitwa production team, ambayo niko naye Dickson, niko naye Ima na niko na watu wengi wengi tu ambao wanafanya. Kwa hiyo ukituangalia hivi wewe jua kwamba mbele yetu kuna watu wanaofanya kazi ya sisi kuonekana. So shout out to them. I love you guys. Naomba mpige makofi basi kwa mbali. Yeah. Vile vile siku ya leo unaona tulivyodamshi namna hii, tumevalishwa si mwingine na mtu anaitwa Khadija Kopa Classic. Ni Khadija Kopa Classic Wear.
Kopa Store.
So
Inaitwaje?
Khadija Kopa Classic Wear.
Khadija Kopa Classic Wear.
wewe mwenyewe hujui.
Umenielewa? Sasa mwenye duka mwenyewe ananiuliza mie.
Ajui.
Duka letu linaitwa Kopa Store.
Kopa Store.
Mwenye duka ajui. Sasa wewe umewapa jina jipya la kizungu.
Hilo kanipa jina jipya.
Kakupa la kizungu eti.
Yeah.
Khadija Kopa Classic Wear. Unaona vitu kama hivi, tunaficha jamani, kuna issue inabidi tuongelee matumbo. Wanawake tuna matumbo, tunaficha matumbo, unajua ile ukishajifungua nini nini vitu fulani hivi kwa sisi wabongo mitori na nini vitu vinakuwa sio.
Sasa sio hapa bwana.
Kwa hiyo nikipiga namna hii unaweza kusema mashallah.
Usisingizie kujifungua.
Lakini Lili sio kuficha tu, sio kuficha matumbo.
Yeah.
Unajua hizi nguo ziko very comfortable.
Yes.
Yaani ukivaa kuna uhuru fulani,
Unajisikia kushake.
Yes.
umeona?
Sikia raha fulani.
Alafu pia material yake yani inakupa raha pale inapogusana na ngozi.
Smooth.
Ndo maana yake.
Sio
Dadija anachezea eti ana
Sio
Oh, jezi ya Kopa.
chezea Khadija Kopa, kuimba yeye, kushona
wanakwambia mashallah.
Mashallah Kopa.
yeye, kupika yeye. Maanake tumekula bonge la biriani kabla ya show. Limetoka kwa Sadaka. Okay jamani, huko hapa tuko vizuri.
Tuko
Sana.
Tuko vizuri.
vizuri.
Sadaka anapika biriani hatari. Bi Khadija Kopa pia anapika biriani hatari. Jamila kuna ubuyu wake mmoja balaa. Alafu huyu bibi ana crisps, sijui ndio kinaitwa crisps zile crisps hatari.
Crisps.
Mimi sasa nitakwambia siku nyingine.
Wewe unapika nini?
Kipindi kinaitwa Women Matters, tuko hapa tumeongelea kuhusu matumbo. Matumbo jamani, hivi wanawake matumbo tunafanyaje? Twende mbele turudi nyuma. Na aliyesema kwamba mwanamke akijifungua ni lazima anywe mtori, Ni lazima anywe uji wa pilipili manga. Nina unasimamiwa wa mama wako sijui wana shida gani, yani anakusimamia hapo utafikiri kesi. Na usipokuja, especially wa mama wake wa Kichaga na Wahaya ni tatizo.
Huo mtori uishi hilo bakuli.
Hivi what is the problem? Kwa sababu baadaye ndo tunakuja kuona haya madhara.
Unakaa hivi.
Tunataka kutafuta nguo kama hizi tufanye kujistiri.
Wao wanafanya vile kwa sababu ya kutafutia nguvu zako wewe katika mwili. Unajua uji wa wenye pilipili manga nani unaleta joto katika tumbo, au sio anti Sadaka? Kwa ile joto la pilipili, lile pilipili manga na nini linakufanya wewe upone upesi kidonda kile tumboni.
kabisa. Na pia inasaidia maziwa.
Unajua unapozaa huko ndani kunakuwa na uwazi fulani na kama kidonda.
Yeah.
Mtoto si alikuwa kakaa kaegemea kwenye nguzo na nini, ingawa na fuko lake, lakini sasa mtoto anakuwa kakuelemea uongo. Si anakuwa kakuelemea. Na unapozaa mwenyewe unahisi hasa kama ndani humu kama kuko wazi fulani hivi kama kidogo. Kwa hiyo ule uji, ile mitori nini upate nguvu.
Ila mimi naona ni
Lakini yes.
Ngoja niwaambie kitu
kujiendekeza. Tusisingizie
Kwa
kingine.
kuzaa, ni
Ngoja.
kweli.
kujiendekeza kwa sababu kuna wenzetu wa age yetu wamezaa, ukiangalia matumbo flat.
Lakini matumbo yao wanaweza
Vai,
Hawakunywaga
kuyashughulikia.
Sio sisi hapa
mitori.
ngoja niwaambie kitu cha ukweli.
TV chogo.
Tunavyoongea hivi na kukataa habari ya mitori na nini, tunaweza tukapeleka mtazamo tofauti. Pale unapopewa kile chakula cha kurudisha nguvu, unajua wakati unajifungua mwili unakuwa na ile tea, yani mwili unapigwa, unayumba.
Nguvu kabisa. Unayumba wewe.
Kwa hiyo ni lazima urudishiwe nguvu, nguvu lazima irudi. Kwa
Lakini mama Sadaka, mimi naomba muulize swali. Kim Kardashian alirudishiwa nguvu na nini?
Ngoja nikwambie
Eh?
Kila mtu na utamaduni wao
Ngoja
Na mbona kina
na vitu vyao wanavyotumia.
Lili,
Jennifer Lopez wanarudishiwa nguvu na nini?
Nyie matatizo yenu.
ngoja nikwambie, sisi tumezaliwa na wamama, tumezaliwa na wazazi wengi wao hawatujui umuhimu wa mlo kamili au balanced diet. Kwa hiyo unampa mzazi more than starch too much, lazima utatoka kitambi.
Unampa nini?
Unatakiwa upate too starch.
More than starch.
Lakini ukiwa unatoa hapa protein ya kutosha, matunda ya kutosha, vitamini za kutosha, starch kiasi, tumbo upati.
Mboga mboga.
Unaona kina Obama, kina nani, sisi tunakula starch nyingi.
Lili Kim Kardashian
More than starch ndio shida ya tumbo, shida ya unene, starch.
Kwa hiyo yeah.
Yaani tujifunze kula balanced diet. Tumetufundisha kula balanced diet.
Hivi starch ndo nini?
Starch ni ugali,
Hapo.
wanga.
wali, maharage, ano, wali, yani vitu vya wanga.
Wangani.
Sasa wali maharage ndio chakula cha taifa.
Ndio nasema hapo, maharage sio, maharage ni protein ya jamii ya makunde. Ila wali, unga, sijui ni unga zote viazi hizo ni starch.
Yaani nimeshaanza kusuluhisha kwenye somo la science na nilikuwa silipendi.
Mimi naomba tu siri moja, nifanyeje tumbo lipungue? Yaani mtaongea mengi sawa, ndio nishakula hayo mastachi.
Kula vitamin na protein kwa wingi, starch epuka.
Nipige sit ups, ninywe maji.
Starch achana nayo.
Usile chipsi.
Starch yote
Ngumu.
Na ndo
achana nayo.
Ngumu.
nazozipenda.
Ndio tumbo litakaa, litaweka sofa.
Ah, mwenzangu lika hivyo hivyo.
Tulia, litaweka sofa hapo usipo una
Lilete soji la punda, lilete nini chips mto kama
Simuona mimi sina tumbo.
kama yani sikiza, usile yani vile vinono vinono vyote
kawaida.
Bi Hadija unasemaje?
ndio usile.
Hili tumbo lije soji la punda, lije nini, atanioa mimi atakuja lalia. Atakuwa kapata na godoro momo.
Habari za diet hutaki kuzisikia.
Lakini habari ya kuambua sio nsile chips, sijui nini.
Na tumbo ndo halitoki.
Ndio hili hapa likae.
Na ndo nguo tight tena hutovaa.
Wala sina haja ya tight. Maji yangu nikae hapa ni relax hivi na nikitingisha ndani ndani naenda.
Alafu na starch huwezi ukaacha na uteja.
Inaenda.
Oh.
Starch huwezi ukaacha na uteja.
Ila twende mbele turudi nyuma, tunajifariji.
Kwa hiyo
Matumbo yanatunyima confidence sana. Hasa ngoja nikwambie, wewe ushazeeka bibi wewe.
ni kweli, I'm telling you.
Ala sina uzee.
Wewe ushajichokea.
Auntie Sadaka tuambie. Yes.
Mimi na wewe mzee kijana mie.
Sisi tunaongea huku. Sasa ndo unashushua.
Very uncomfortable. Lakini tunamshukuru Mungu kwa manguo kama haya yanafanya kutustiri. Lakini na ndio maana wanaume wetu wanachepukaga na wasichana wenye flat
Yanatustiri.
Wala si hoja, unaweza akakuachia wewe kiportable kama hivyo ulivyo wewe unavyojiona, akaenda akachukua zigo huko
stomach.
Akaenda kwenye
lina tumbo linaburura chini.
Are you serious?
Mambo tu mahaba tu.
Mahaba.
Au unanichekesha.
No, lakini bwana
Hapana Dadija, tumbo bwana.
Watu wanakuwa na wake zao, watoto wadogo wazuri, wanakuja kuwa mke wa pili kama mie, mke wa tatu, anatafuta nini?
Na tumbo lako bibi.
mapenzi.
Na tumbo langu hili linalo. Unanichekesha.
Wow.
Kipindi hichi bwana kinaitwa Women Matters. Tunaongelea mambo mengi lakini
Hivyo wewe unawajua wanaume wewe? Unawajua wanaume wewe?
Dr. Mwaka katufundisha.
Wanaume balaa. Wewe kwa sababu na vijio viziwa vyangu vidogo pengine yeye anapenda lile kubwa lile analipenda yeye. Hili baba kama la Khadija Kopa. Ndio analipenda yeye, kalikamata zio kalikamata.
Wakati wewe unahangaika unashindia mayai ya kuchemsha.
Wewe mwenyewe unahangaika viziwa vyangu vya vidogo, unashindia mayai.
Subiri, mimi nilianza diet wewe.
Kwanza ukiwa ina dati nguvu unakuwa nazo na wewe.
Kuna diet ambazo zinakupa nguvu jamani. Siku hizi kuna diet nzuri, kuna diet za nyama za kuku.
Diet ya nyama ya kuku.
Kuna samaki na mboga.
Ndio na saladi zake.
Punguza wali. Yaani ukitaka tumbo litoke, ngoja tuende sasa ile vizuri kabisa. Ukitaka kama alivyosema mama hapo, toa wanga. Ukitaka tumbo liishe. Ukitaka shoga yangu limeisha kwa wanaonijua, nilikuwa nina TV chogo imevimba hivi utasema najifungua kesho
Sasa wewe mbona halijaisha kama unapiga diet? Lina
Hatari.
kesho kutwa. Nimemaliza. Sikiliza, toa wali. Toa ugali.
Toa ugali.
Usile chipsi.
Sasa mimi nitaishije?
Kula kuku wa kuchoma.
Nunua kuku wako nusu kilo, mchome, mkatie na matango pale, mboga za majani, machungwa, kula la, afu usile usiku ndo bongo tena tulivyo. Umetoka kwenye mishemishe zako saa 3, bakuli la wali wa maharage huo saa 3 saa 4 unakula unaenda kulala.
Usiku sili ugali.
Chakula hakifanyi nanili, hakiwi digested vizuri. Kwa hiyo
Mwenzangu mimi na tumbo langu lisili ugali usiku, sili wali wa maharage wala ugali. Kwa sababu kwanza sitaikota, ninafukuzwa na nguruwe.
unakula nini?
Nakula vyakula vyepesi vyepesi tu, lakini na tumbo ndo hili hapa mwanangu.
Lakini alosema tule kutwa mara tatu ni nani? Unakula unaposikia njaa.
Nakula mlo huu mimi mpenzi wangu.
Umesikia jamani?
Mpenzi wangu mimi nakula mlo wangu huu mmoja tu wa mchana.
Ndio hivyo nachotaka
Lakini kitu hichi hapa.
ndio nataka kusema.
Lakini nimeona kula yako. Bi Hadija anakula hapa mbuzi. Tulia sasa nikuvue.
Si mmenunua sile.
Hapa anakula nyama ya mbuzi, hapa anakula nyama ya kuku.
Mmenunua nyie kwa sababu
Ukwaji umeona tomato kajaza, sijui nini, utashindwa kula.
mitomato mmenunua mbuzi na pale kuku ndo nkala.
Akapiga na kile kitu cheusi.
Alafu akapiga na kile kitu cheusi, tumbo linaondoka.
Ndi kile kitu cheusi akakinywa cha baridi. Pa. Kile kitu cheusi cha baridi.
Mwenzangu kitu cheusi kina kinywa, kitu cheusi na kunywa siku moja moja, sinywi sana.
Kinatoa jasho.
Na nakula mlo wangu mmoja wa nguvu mchana wa nguvu. Usiku sisai kufukuzwa na nguruwe. Nakula mazo ya mtindi kidogo, naweza kunywa chai yangu ya tangawizi basi.
Hali hii unakunywa mtindi, usingekuwa unakunywa si
Hapo unavyoniona ndugu yangu nimepungua kidogo hapa. Manake corona tuliokaa ndani nilikuwa ninapiga masotojo mpaka nikawa, lakini hapa nilipo sasa hivi nimepungua, corona imepungua. Masotojo corona ile mimi nilikuwa napiga sotojo mtu, wala sina wasiwasi. Rais wetu kisha tuambia tusiwe na wasiwasi, nilikuwa napiga masotojo mtu ndani.
Nikanenepa zaidi sasa hivi, lakini ndugu yangu hili tumbo, watu wengine tuna miili. Ulifanyeje hili ndugu yangu linakuwa na mwili wake?
Unaweza kupungua bibi.
We kitu cheusi pia unakipiga sana, kitu cheusi.
Mimi Lili, yani naomba niwe tu ule mkweli.
Alafu unakipiga kisirisiri.
Yoyote anayenijua ambaye anamjua Sadaka au anamjua dada Sadaka, mimi kitu cheusi huu ni karibu mwaka 28.
Yeah. Yeah. Hujagusa.
Unakitumia.
Yani ndio wazimu wangu.
Unaona mambo hayo?
Ndio wazimu wangu.
Cha baridi kikiwa kina ice.
Tena huwa naongeza na barafu juu.
Sasa kwani hao kina Lilian wanachotaka wanataka nini?
Unajua Bi Hadija wanataka Bi Hadija
Wanachotaka wanataka nini? Atayenipenda atanipenda hivi hivi.
Hata bibi watu wanataka vipotable.
wanataka kutuonyesha kwamba
Hata kuchukua wewe na kupata bodi.
Wanataka matumbo haya.
Mimi atonitaka Yakobo anataka tipwa tipwa.
Hata kivi.
Umenielewa?
Atakayemtaka Yakobo anataka tipwa tipwa. Usinione mimi tipwa tipwa, mwana ndani kanogea, siwezi kumkufuru Muumba, alayumba dunia.
Muumba ndo kakupa tumbo.
Shukurani nyingi kwake Mola, mashallah kanipatia mimi. Jicho nikilinyanyua kopa, wenye choyo anakodoa kodo, mwingine hana jicho.
Naitwa Lilian Mwasha. We'll be right back.
Watajijua wenyewe.
Pamoja na
Wewe.
Pamoja na Dickson.
Mama.
Hebu inuka kidogo nikalie nguo. Inuka, haya, inuka.
Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Kipindi kinaitwa Women Matters. Kuna matatizo ambayo yameletwa katika meza yetu, ni matatizo makubwa sana. Kumbuka kipindi hiki kinakuja kwako kuzungumzia matatizo ambayo yanakutana nayo mwanamke, na meza hii kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kuleta suluhu katika kile ambacho kinaendelea. Kuna kitu ambacho kimetokea juzi kimeniumiza sana na kimeumiza meza nzima na kimeumiza kila mwanamke, na wengi walikuwa wananitafuta wananiambia, Lilian, Women Matters inasemaje kuhusiana na jambo hili? Mbaba yuko nyumbani. Hii habari nafikiri mtu wa kwanza kuitoa alikuwa Millard Ayo. Nimeisoma nikashtuka sana. Huyu mbaba ana watoto watatu. Watoto hawa huyu baba anawalawiti, anafanya nao mapenzi. Watoto wake wa damu, sio wa kambo, wa damu. Na amediriki kumpatia mtoto mmoja mimba, ujauzito. Na mama wa huyu mtoto anajua kinachoendelea. Mimi kilichoniumiza ni kwamba anaulizwa kwa nini hukusema, anasema nilikuwa nataka kulinda ndoa. Shame on you mama, shame on you. Lakini nimesema nisiseme shame on you sana kwa sababu labda ana vitu vyake mwenyewe, labda ndoa. Unajua kuna watu wengine wapenzi wangu ndoa wamezifanya kama ni ibada, yani ni kitu cha muhimu sana, kikivunjika ni kama maisha ndio yamekwisha.
Ndoa ni ibada, lakini ndoa ni
Jamani,
ina mipaka.
faradhi tuseme, lakini na mipaka yake ndugu yangu.
Ina mipaka.
Hivyo kweli mimi nikalinde ndoa yangu kwa sababu ya watoto wangu, mwanamme anatembea na watoto wangu, afu bado mimi nalinda, pana ndoa tena hapo?
Hakuna.
Hakuna ndoa.
hakuna ndoa
Mtu kashatembea na wanangu bado pana ndoa hapo?
Hakuna ndoa. Kwanza ni
Hakuna ndoa.
Hiyo ndoa ishavunjika.
unyanyasaji wa unyanyasaji.
Hiyo si unyanyasaji au kwa mwanawe ndio wengine utasikia, oh, si mali yangu mwenyewe, mali yako mwenyewe ndio, lakini mtu kuna mali nyingine unatakiwa uzile ndio, lakini mali nyingine hazile.
Unanyanyasa watoto wako.
Mali inoliwa yako mwenyewe unaila pesa na vitu vingine unatumia mwenyewe, lakini watoto wako waliotoka kwenye tumbo la mkeo mmechangia, maanake alipokuja mkeo hakuja na mtoto, kaja yeye, mkachangia mbegu, mkazaa watoto. Basi wewe mwenyewe huoni kama hii ni haramu yangu? Na mpaka kwenye vitabu tumeambiwa hizi ni haramu zetu.
kabisa.
Hivyo nje huko hakuna wanawake wa kutembea nao mpaka ukachukua mtoto wako, eh?
Mpaka watoto tena mmoja nimesikia darasa la 5 eh?
Jamani.
Alafu watoto wadogo, mwingine darasa la 5.
Yes.
Wow.
Kwa mtoto wa mwenzio ndo halali yako, mtoto wako wewe sio halali yako.
Hata mwenzio naye ana mipaka.
Mtoto wa mwenzio halali yako aliokuwa mkubwa mwenzio, si unaweza ukaoa?
Unaweza ukaoa.
Maanake mtoto wa mwenzio akiwa mkubwa mwenzio unaoa, lakini si halali yako kwa mtoto wa mwenzio mdogo katembee naye.
Unaruhusiwa kuoa.
Vile vile sio vizuri.
Jamani.
Basi mbale hapo unachukua mwanao mwenyewe, uchungu wako kwenye tumbo lako mwenyewe. Wakati sisi wenyewe watoto wetu akipata mwanamume tu wa nje ambao unahisi huyu anamvunjia maisha yake, hamtaki vizuri, unachanganyikiwa.
Changanyikiwa.
Kabisa.
Kiwa.
Sembuse baba Wanatuumiza hawa wanaume, wanatuumiza matumbo yetu.
Sasa huyu mwanamke huyu,
Yani
Mimi ngoja niwaambie, ili tuweze kuwasaidia huko nje tufanye hivi.
yeah.
Hapa kuna situation tatu, sawa. Situation ya kwanza, hebu tuingie kichwani kwa huyu mama kwanza, ambaye tatizo lilitokea alafu yeye akalificha. Waswahili wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Halafu tuna huyu mwanamme ni wazimu, ni imani za kishirikina, au labda unaweza kuta ubaba nye ana kichaa ambacho hakijaangaliwa. Umenielewa? Halafu hebu tuangalie wale watoto. Wale watoto ambao ni watoto wa mama mmoja na baba mmoja, lakini baba huyu huyu ambaye ndo tunategemea alinde watoto, yeye ndo amekuwa wa kwanza kuvunja imani ya dunia kwa wale watoto wake. Alafu waangalie wale mabinti. Kuna mmoja ambaye alishaolewa, pamoja na kwamba ameolewa, baba huyu huyu anaendelea kumfata kule
Kwa mumewe
na mama anajua.
kwa mumewe na mama anajua.
na mama anajua
Ila mimi nafikiri hapo mama apimwe akili.
Unanielewa?
Inawezekana baba mzima.
Baba hayuko, hawezi kuwa mzima.
Yaani vai hawa wote wawili
Mama naye apimwe akili. Hivi ansadaka, yani mume wake,
wote si wazima bibi,
wana matatizo makubwa mno.
yani kabisa yawezekana wote. Haiwezekani mtu keshaolewa yuko kwenye mji
wote wale si wazima.
Wana matatizo makubwa mno, wana matatizo
wake.
Na wewe mtoto naye hamwambii mumewe, baba ananifatafata mimi, huyu ananifuata kwa hivi.
makubwa vai.
Aibu
Bi
Aibu ya nini?
Dadija. Si ndo aibu ya familia.
Hadija, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Ukiona aibu ndio utapata tabu.
Unajua ukishaingia kwenye mlolongo wa kuwa abused, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa kupigwa, iwe ni hiyo ambayo yule baba anaoifanya, kwanza anakujengea hofu. Sawa, anakujengea hofu. Lakini kama ukifuatilia ile story sawa sawa, hawa watoto, hii issue imeshawahi kwenda polisi mara sita.
Jamani, jamani.
Mara sita.
Hasa nao polisi walifanya nini?
Alafu mama mtu
Alafu mama mtu anakuja anafutafuta tu, umenielewa?
Haonyeshi ushirikiano.
Kwa hiyo kwa hapa kwanza nawapa pole wale watoto na kuwapa big up, kwa sababu walikuwa na, pamoja na balaa wanaokwenda nayo, walikuwa na nguvu ya kusema. Lakini sasa swali linakuja, vile vyombo vya sheria ambavyo vilisikia hili jambo wamefanya nini?
kwa nini wasichukue hatua?
Au hawakuamini?
Wamefanya nini mpaka mtoto mdogo wa miaka 5 ndio wa darasa la 5 anapiga kelele kwamba jamani, linalotokea, we can't hold this anymore.
Niongezee hapo
Jesus Christ.
Ni uonevu mkubwa sana, kwa sababu ngoja nimalizie Bi Jamila, wale mabinti wote watatu, unajua ile mtu akikuuliza maisha vipi?
sasa, ngoja niongezee.
Ah, maisha balaa sana.
Imagine.
Dunia vipi? Duniani ni mahali pabaya mno. Binadamu wote ni simba, binadamu wote ni nyoka. Ndio hao watoto ndicho walichojengewa ndani yao. Yaani mama yao nyoka, baba yao nyoka.
Kabisa kabisa, baba yao.
True.
Umenielewa? Yaani ni kwamba mtu ambaye ukikutana naye kwenye kona, hawa wana uwezo wa kukuua.
True.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile tutaliongea hii, lakini je, tufikie mwisho na wale mabinti tunawasaidiaje kwenye maisha?
Mimi kinachoniumiza zaidi pia ulizosema anti sadaka kwa hivi vyombo vya serikali, mtoto kisha kwenda kusema basi walishindwa kumsaidia kwa njia moja au nyingine mpaka ile tatizo likawa
Inaumiza sana.
I've been confused.
halikufika mbali.
Yaani iko hivi, tuseme tu ukweli, kwenye mambo ya sheria huwa wanatafuta kitu kinaitwa evidence. Na ndio maana unaambiwa, yani niseme tu ukweli, ili swala la ubakaji alikuanza leo. Zamani mtu akikubaka ni mme wako. Saa ingine huyo mama naweza kumtetea kwa upande mmoja. Wako wamama wengi kama huyo. Huyo mama saa ingine naye alibakwa akiwa na miaka 12, akaambiwa, subiri kwanza, ngoja kwanza, akaambiwa, no, akaambiwa, sio kama kitu, akaumia, sawa, akalia, aliyemfuata labda ni nani au ni nani wake mkubwa wake, akamwambia umeshaharibiwa, olewa.
Akaona ni kitu cha kawaida.
Umeshaharibika. Nisikize vizuri, kwa yale maumivu tayari ameshaharibika, ameathiriwa. Kwa hiyo akaolewa na mume katili, akawa ndio mume wake. Alafu mafundisho ya kipumbavu ya kicheni pati tena anasema mkome. Mnamwambia mwanamke ukiolewa usitoe siri za ndani ya nyumba.
Ati
Mwisho ukiumizwa mama, nenda dawati ya jinsia.
Shindwa.
Acha mwache nani, mwache nani, nenda huko hata kama ni uchi.
kabisa. Au naomba ustahamili.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mafundisho nayo yanamkandamiza mwanamke.
Yeah.
Alafu huyo mwanamke aliolewa ni miaka 13 amebakwa.
Kuachika ni aibu, vumilia.
Subiri kwanza, subiri, mimi ningekuwa hakimu ningemuuliza mwanamke uliolewa na miaka mingapi? Lakini kwanza amezaa miaka mingapi? 13, 12 amebakwa, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo tayari mwanamke naye ameshaharibiwa kiakili na kifikra.
True.
Alafu anapotoka kwa wazazi wake wanamtamkia umeshaharibiwa, ondoka, usitie aibu, wakafungisha ile ndoa. Sasa akaambiwa tena na makungwi wapumbavu Kwamba usitoe siri za familia.
Leo makungu wanakoma.
Subiri kwanza, mimi tu wapumbavu. Subiri kwanza, usitoe
Usitoe siri za mumeo.
Very true.
siri za no, usitoe siri mwanamke za utamu wa mumeo na maisha ya kipesa, lakini maukatili maidia usikae zaidi ya wiki moja.
Anachoongea ni kweli.
Utoe
Wiki
Wiki ndefu.
taarifa.
moja wiki ndefu.
Nasema no, sasa wewe amekaa na miaka, subiri kwanza.
Wiki ndefu.
Vumilia.
Saa hizi mtu akikufanya hivi tu unaondoka.
No, wiki moja vumilia. Saa nyingine mwanamume amepata distraction, huwezi kujua. Wiki moja vumilia. Sasa
Hamna.
Kwani kufa ni masiku ngapi?
ngoja basi, ngoja sio kwenye point yangu.
Tulia.
Ngoja basi nitoke.
Kufa ni siku moja tu.
Kufa siku ngapi?
Basi ngoja jamani, natoka kwenye point yangu. Sasa tukirudi sasa hivi kwenye sheria sasa hivi, hata hiyo kesi msishangae baba akaachiwa, kwa sababu mahakamani kuna kitu kinaitwa evidence.
Aya.
Kwanza watoto wa kibaka wewe hawajachamba, polisi aone kweli haya ni maji, alafu kweli kuna mchubuko, alafu waende kule nani wapime kweli haya maji ni ya baba.
Wapime DNA.
Sasa kama baba alibaka miaka yote na wameshachamba, kesi hapo hakuna evidence, hakuna hilo.
Si ndo baba ndo kafanya hivyo.
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Msikilize, msikilize.
Labda huyo mwenye mimba akipimwa mtoto DNA ndio atapata ushahidi, huyo ndio atakayewaokoa.
Na point.
Na nafikiri imekuja kubumbuluka baada ya kuwa kuna mimba, lakini kama hakuna mimba, yani subiri, ukishachamba my dear, evidence hakuna.
Isingejulikana
Twende basi. Sasa nani umwambie atoke kwenye tukio? Nyie mnashuhuda hiyo sheria, mtuone sisi huruma wanawake. Umebakwa, una mchubuko, una madamu, alafu unaenda unachanua kwa polisi, ona nimebakwa, hujachamba. Ona hospitali, hujachamba. Mpaka masaa 28 masiku 3 ndio unakuja kupewa huduma. Kwa nini wabakaji wasiendelee? Kama ni mfumo dumo, sasa unakula kote kote. Kama wewe unabaka mtoto wa mtu, huyo anabaka wa kwake na wewe utabaka wa kwako. Nasema hivi, nini kifanyike?
Mama umeyatupa maneno mama.
Subiri, nini kifanyike? Unajua mnapoficha ili eneo ndio maana linavamiwa. Kuficha ili eneo ndio maana linavamiwa. Na ni part of the body. Umeelewa? Ukificha ili eneo linavamiwa. Ile eneo ni takatifu. Watu wote tunapitia hapo hapo.
Very true.
kabisa.
Watu wote tumepitia hapo kasoro Adam na Hawa. Sasa linapofichwa, linapoonekana tusi, tutakanyagwa sana wanawake, tutaumizwa sana.
True. My God.
Alafu tunakuwa tunasikitika imepita.
My God. Yeah.
Nini kifanyike? Huyu mwanamke anatakiwa asaidiwe. Sababu kubwa ambayo inatesa sisi wanawake ni tegemezo ya vitu viwili, wa hisia na kipato. Unaweza ukawa na pesa bado ukawa tegemezo ya hisia. Tuliambiwa mume kama ni Mungu, wakati mume ni binadamu amezaliwa na mwanamke mwenzako. Alafu tusiogope kuvunja ndoa.
Kichwa cha familia.
No, ni kichwa na una cha kwako. Lakini wasikiliza, mimi napenda kitu kizuri. No, just wait. Napenda kitu kizuri.
Wanaume na vichwa viwili.
Mwanamume ni king. Subiri, mwanamume ni mfalme, mwanamume ni kiongozi, mwanamume ni baba mlezi. Hayo majina yanapendeza, lakini hayo mengine tuyaache, yatuhusu. Mimi kuniambia mimi ni mkia wakati ni kitu changu ninacho, nimetoka nacho nyumbani na nimesoma.
Asubutu.
Oh my God, mnanikosea. Nasema hivi, turudi ukweli halisi. Ukweli halisi, wanawake tujitambue.
Mama kavurugwa.
Alafu ngoja kwanza, tukishajitambua, hao wanaume, unamwoa mwanamke ana madigrii yote amekuzidi elimu hata wewe, unamwambia usifanye kazi, kaa ndani. Unamfanya mwanamke kama mali yako, kisa alikutolea mahari, wakati mahari ni kuonesha upendo kwamba utaweza kuprovide kwa kila kitu kwa huyu binti. Na mahari iko inatakiwa utoe bila kuambiwa, kwa sababu hamtoi, mnapenda kutumia bure, mkalazimishwa. Unaona umenunua mke. Kwa hiyo wanaume wengi mentali zao wanafikiri mwanamke ni mali yake, kama kuku wake, kama bataki. Ndio maana wanachinja, wanabaka, wanakula. Sasa kuna siku mtatafuna wake zenu. Ngoja niendelee.
Sasa pale uliposema waambia makungu yakome. Makungu wengine utamsikia anamwambia mtu, mimi nikienda kwenye kitchen party nawasikia watu wanasema, manake unakwenda huko ustahamili, ustahamili hata ukiwa na shida ustahamili.
Sasa ndio huyo,
Imagine that.
Manake mambo ya kustahamili hayo ndio matokeo yake ina mipaka.
kuna mipaka. Kuna mipaka.
Sasa siku ya kwanza kaanza kusukuma kichwa, unastahamili sasa kanifanya hivi, lakini kafanya vibaya.
Yaani siku moja
Basi siku ya pili
Vumilia.
unasema leo unaambiwa usiseme, usitoe siri ya ndani.
Usimwambie hata shangazi yako. Usiseme.
Siku ya tatu ndo anakuja na panga na kukata. Unangoja Wasafi TV nakuja, manake alikuwa siku ya kwanza alinisukuma kichwa, siku ya pili alinipiga vibao, siku ya tatu ndo kaja na panga kanikata.
Yaani sasa hivi makungi tubadilike.
Hapo tena sisi huku nje tunaanza kukuonea huruma. Anza kujionea imani wewe mwenyewe, anza kujicontrol maisha yako wewe mwenyewe pamoja na watoto wako.
Alafu makungwi.
Na ndio maana sisi wanawake wengine tukiolewa, ukiachwa usimwamini baba, usimwamini yoyote, ondoka na watoto wako kahangaike nao barabarani.
That's a very big point.
Lakini kwa wanaume nyinyi mkituacha na watoto zenu, na hasa tukiwa na watoto wanaume, mutupe kampani ya kutusaidia kulea wale watoto wanaume, kwa sababu wengine wanakuwa masugu. Lakini mwanamke ukiachwa, mimi mwenzenu mnavyoniona, nikiachwa naondoka na watoto wangu. Nimeachwa mume wa kwanza, nimeondoka na watoto wangu. Nimeachwa mume wa pili, nimeondoka na watoto wangu. Nimeachwa na bwana sijawaja ndio tumezaa, lakini nimeondoka na mwanangu. Simwamini baba, simwamini shangazi, Simwamini nani?
Amen.
Nimelea watoto wangu, kama ugali tunakula sote, kama bamia tunakula sote, na wallahi Mwenyezi Mungu
Kama chini mtalala wote.
Amen.
anakupa baraka, anakusimamia.
Hallelujah.
Ukiwa umewasimamia watoto wako vizuri, unapata riziki na unasimama, japo kuwa ya kutafuta wewe mwenyewe, hata ya kusaidiwa unapata.
Yeah.
Kitu okay na
Waambia wanawake, jamani, mimi nina watoto. Watu chungu zima sasa hivi wanakuja kwa nani na watoto wanne, lakini baba kaniacha. Tunasaidia watu, tunasaidia. Mwingine anakuja nyumbani, mimi ninajua na watu nyumbani, biaria unavyoona mimi na watoto wao hapo watatu, lakini na shida yangu ile, ndugu yangu, sina kikubwa, lakini 50 nitakutumia siku fulani au hii hapa.
True. Chika.
Tunasaidiana. Lakini mama, sisi mama tuwe walinzi kwa watoto wetu.
I'm telling you.
Kuna kina mama wakiambiwa jambo kuhusu mumewe, mama mumeo kanikonyeza. Akukonyeza na shida na wewe?
kwa kipi?
Kwa nini asiwe na shida na mimi kama alikuwa na shida na wewe mamangu mwanamke na mimi mwanamke, kwa nini asiwe na shida na mtoto wako?
Kabisa.
Hasa akiwa baba kambo. Kina mama si tena. Kakonyeza na shida na wewe, anakutaka ikikutaka singekuoa wewe.
Issue sio kuoa.
Anza kufanya utafiti.
Sasa Khadija Kopa ni issue ni ngoja kwambie issue unajua ni nini?
Ukubali.
Issue kuwa tegemezi wa kipato, tegemezi wa hisia.
Bali hautegemei.
Hiyo ndio inafanya mwanamke anakuwa fala.
Nitakuwa tegemezi kwake kwa sababu ngoja.
Lakini ana power.
Nitakuwa tegemezi kwake kwa sababu kanioa mimi sina kazi. Upo. Na nimemwambia kama nina mwanangu. Sio kama ndo nitakwenda pale na mimi nitajipweteka na nini. Na mimi labda nikiwa na uwezo wa kufanya shughuli zangu, wengine hawana uwezo wa kufanya shughuli za nje.
Ngoja na mimi niongee kidogo.
Na wanaume, ngoja nikwambie mwanangu. Na wanaume wengine anasema mimi nitakuhudumia wewe na mke. Ulikubali kunihudumia na mwanangu. Si tatizo, usimhudumie mwanangu, lakini usiniharibie mwanangu.
Mwanangu.
Anapokuambia mwanamume, mwana mtoto wako, baba kanifanyia hichi, kanifanyia hichi, kanifanyia hichi, usikilize.
Sikilize.
Na sisi kina mama, watoto wetu wa kiume wa kike wanaharibika kwa sababu tunapoambiwa mwanao kavuta bangi, wanamsingizia.
Yes.
Unatetea
Hata kama uongo,
Yaani jamani.
ujinga.
kakumwambia uongo, mwanao anavuta bangi, basi wewe anza kufanya utafiti kidogo kidogo.
Muulize.
Japo wakati mwingine inaweza kukusaidia, japo haitakusaidia mtoto atakuwa sugu, lakini kidogo na wewe mwenyewe ushatia nguvu zako. Lakini vile vile na watoto tuwajenge kwenye imani za dini zaidi.
Amen.
Watoto ukiwajenga kwenye imani za dini zaidi, mtoto anakuwa yuko vizuri.
Amen.
Kwanza yule babake akimletea upuzi anaweza kumpa neno yeye mwenyewe, baba akasema huyu akamatiki, huyu si mchezo.
Neno la Mungu. Amen.
Na wewe ukiamua mama, zingatia mwanangu kaniambia kitu fulani, ngoja fuatilia, fuatilia, fanya utafiti, alafu anza kufanya maarifa ya mtoto wako kama kumhamisha au kufanyaje au kufanyaje. Lakini sisi kina mama tunapokaa tusijitie mapenzi ya wanaume. Wanaume biashara tu bwana, anapita anakwenda zake, anakuachia mbegu hapo, na wakati mwingine unailea mbegu yako mwenyewe peke yako mpaka ikifika siku ana manufaa na yeye ndo anajitokeza kwe kwenye baba yake mimi.
Ulikuwa na kitu cha kusema kabla sijaondoka?
Kwa mama wameamaliza maneno.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. Haya maneno tunayoongea, unaona watu wako very emotional mpaka Bi Khadija machozi yanamtoka. This is serious, this is serious. Juzi tu nimepata taarifa kwamba kuna mwanamke alikuwa anapigwa kidogo kidogo na mume wake, kidogo kidogo. Juzi tumeonyeshwa litanda limejaa damu. Mwanamke amefariki. What is this? Unakaa unanyamaza kimya. Sasa unanyamaza kimya kwako mwenyewe, usinyamaze kimya kwa mtoto wako. Wewe yes, inaweza ikawa yes, ikawa hivyo, lakini kwa mwanao, mwanao anakuja kwamba baba kanishika paja, unanyamaza kimya. We'll be right back.
Watajijua wenyewe.
Pamoja na Dickson.
Wewe.
Pamoja na Dickson.
Mama. Hebu inuka kidogo nivalie nguo. Inuka, haya, inuka.
Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu katika kipindi chako kipendacho cha Women Matters kinachopatikana kila Jumamosi saa 2:30 hapa hapa Wasafi TV channel 296, na vile vile unaweza ukatupata siku zote hapa hapa kwenye YouTube. Asante sana kwa wewe unaangalia kutoka Marekani. Jamani, kuna watu wengi wanatupenda kutoka Marekani. Thank you so much. Kutoka Canada mnanipigia mpaka simu. I love you guys. Thank you so much. Kutoka Ufaransa mpaka nimeanza kufundishwa Kifaransa. Thank you so much kwa kuangalia. Sudan, Kenya, We love you, endelea kuangalia. Tunaongelea kuhusiana na matatizo ambayo yanatokea kwa mwanamke ambaye ananyamaza kimya pale pindi mtoto wake ananyanyasika. Kumbuka mama, wewe ndio mlezi wa kwanza na mlinzi wa kwanza kwa mtoto wako. Mtoto akija akakwambia mama, baba amenifanyia kitu hiki, usichukulie poa. Fuata, angalia, na ukiona kweli baba akafanya hicho kitu, huyo sio mume tena, hastahili kuwa mume. Vai, kuona kitu.
Kitu ambacho mimi nataka ninachokiona kwa wanawake, asilimia kubwa ya wanawake hasa wa Tanzania wanaogopa maisha. Nasema wanaogopa maisha kwa nini? Mtu ananyanyaswa, anapigwa, yani anafanyiwa kila aina ya uchafu, anaendelea kukaa katika ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ya watoto. Anakwambia nakaa ili kulinda watoto, ili kulea watoto wangu. Na kama mama hapa alivyosema ni kwamba wengi hatuna source of, yani chanzo cha pesa, utafutaji. Wamama hawajui kujituma baadhi, na miaka inazidi kwenda hii, unashangaa mama yuko tu nyumbani na kisa mume ana provide kila kitu, na ndo hao ambao asilimia kubwa yao wananyanyaswa sana.
Anakuza nitakwenda wapi?
Anakufanyia kila kitu nyumbani, wewe umekaa umebweteka kwa ajili ya watoto, siku akija kukugeuka ndo nanga inapaa. Lakini kama kuna watu mimi nawajua Sadaka ni single mothers ambao siwezi kuwataja bila ruhusa yao, hawajaniruhusu, lakini they are doing very good kuliko hata walivyokuwa na waume zao. Yani wanafanya vizuri kuliko walivyokuwa na waume zao. Mtu katoka kwake ameona mume anamchanganya, mwaka wa kwanza wana solve case, wa pili solve case, watatu anatafuta washauri, jamani nishaurini mume wangu yuko hivi na hivi, wanne anaenda jamani kungu sijui nani nani nani, watano anahudhuria events za wanawake, anasikiliza, mwisho wa siku anasema nitakufa. What to do? Tumejenga, tunaondoka. Nyumba wakaiacha, maana baba alikuwa hataki kutoka, mama katoka kwa sababu ana pesa, kaenda kupanga nyumba, anakaa na watoto wake, anawasomesha, nakwambia wanaishi vizuri kuliko walivyokuwa na baba yao.
Vai.
Lakini ngoja nimalizie. Lakini kitu ambacho nataka niwaambie wanawake, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Inabidi ujiongeze. Mwanamke jiongeze, uwe na source, yani ya kwako mwenyewe. Kwanza mimi nawaambia wanawake kwenye magrupu anti, shirikishana na mume wako kila kitu kama unaona hana mapicha picha.
Amen.
Lakini ukishaanza kuona kona, yani akili yako hebu iende na mazingira.
Amen, amen.
Yani ukishaona tu blue, yellow, sijui zinaanza kuchange, anza kuweka vya kwako kando pembeni.
Kachanganya rangi.
Yani ikibidi kuwa na personal account, yani ficha ATM yako, peleka sehemu tena, weka hata fixed kule. Anza kuinvest kidogo kidogo, mumeo asijue, kwa sababu mwisho wa siku unataka kusema ni mbaya.
Lakini sasa hivyo no, sasa kwa sababu kwenye ndoa sasa ni mawili. Yaani mimi ninachosema hivi, ukiamua kwenye ndoa, kuwa kwenye ndoa, fuata yaani kwenye ndoa. Shirikianeni pesa na kila kitu. Ukiamua ukiona inakuzingua, issue ambayo tunaumia ni pale tunafikiriaga kutoka ni kosa la jinai. Yaani ukitoka kwenye ndoa ni kama umeua.
Hamna.
Na ndio hiyo ambayo unabaki kwenye ndoa, mwisho wa siku unaambulia mapanga.
Yaani ni murder, yaani it's like a murder case.
Ngoja
Na ndio maana
Ila ukiona ndoa,
Mtu anakwambiaje? Mimi nishawaona watu nitakwenda wapi maskini ya Mungu?
yani ndio hicho.
Kwani kakutoa juu ya mti yule?
kwani amekuja naye duniani?
niwaambie ukweli mmoja mchungu,
Eti anti Sadaka kakutoa juu ya mti, alivyokuchukua wewe kakutoa juu ya mti.
Alikokuchukua pia ulikuwa unakula unalala.
Anti tena wewe mwanasaikolojia tuko naye hapa, anti aje aniambie, unakuta kuna mtu unamfahamu ameachana na mume wake, ameachwa ghafla tu, mume kamwambia tu mimi sikupendi.
Lakini naomba niwaambie,
Sikupendi, yani with no reason, anapiga simu analia kabisa. Yani bila sababu, anaambiwa tu sikupendi. Nimekosea nini? Ita vikao vya familia, mume hataki kushiriki. Simpendi. Anataka kutoka. Huyo mama ni mtu mwenye kutafuta hela zake tu, ni mkubwa mkubwa kidogo, ana hela zake. Baba kazuia watoto. Anti kawachukua watoto ambao age yao kuna wa darasa la 7 na la 5, kawapeleka kwa shangazi yao.
Nini? Wakawatesi.
Umenielewa? Hakuna mama kukaa na watoto. Sasa labda hapo anti pia na wewe itabidi uje utuelekeze hapo inakuwaje kwa mama mwenye situation kama hiyo.
ngoja ni
Lakini all in all, kila mama lazima awe na kichanzo cha pesa.
Anti Sadaka, ngoja kwanza nakubonyezea hapo hapo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi katika kitu kama leo nilivyokuwa nasema huko nilivyotoka, kama mimi na wewe tulilala kitanda kimoja. Mwanamume akishakwambia sikutaki, sikupendi, tugeuke kuwa kama wazungu.
Pasta, pasta haina mreba.
Mwanamume akikwambia, maanake wazungu wenzetu wakifika muda anamwambia mtu, mimi kusema ukweli nimekaa na wewe muda wote nilikuwa nakupenda mke wangu, lakini sasa hivi sikupendi. Anza kutafuta njia ya kwenda, wala usitafute suluhisho. Suluhisho la nini? Ashakwambia sikupendi. Ndo sasa alivyokuambia nakupenda.
Tafuta njia. Nakupenda.
Ukijua kutakiwa ujue na kukataliwa.
Sasa kuna hiyo ya kusema wapenzi, mama, tena Mama Hadija unisaidie. Kuna yule ambaye asemi kwa maneno, anasema kwa vitendo.
Lili.
Hakuambii sikutaki Anti Sadaka, lakini ukienda sebleni anatoka, ukiingia chumbani anaingia. Kuna mtu mimi, kuna kesi nimeletewa, mume wake akiamka asubuhi anaenda kwenye gari. Yaani akiamka ile akimwona tu mke wake anakamata simu yake anaingia kwenye gari, anakaa hata masaa 3 yuko anacheza na simu.
Waimbaji tumesema akukatae hakwambii toka, akukatae hakwambii toka.
Hakuambii. I'm telling you. Imagine auntie.
Unaona vitendo tu vinabadilika.
Ngoja niwaambie kitu.
Sasa unafanyaje?
Ngoja niwaambie kitu kwanza, ngoja niwaambie kitu.
Sema Anti Sadaka
Vai, naomba nikwambie ukweli kabisa. Wengi sio kwamba wanaogopa kutoka naenda kuishi namna gani. Ile ni sababu rahisi ya kujustify kwa nini amekaa pale ndani. Lakini kitu kinachomfanya mwanamke ashindwe kutoka ni reputation yake. Nimeachwa, I'm a failure. Hiyo moja, nimeachwa, I'm a failure. Sawa? Lakini tunakaa tuna ule mtazamo wa kwamba kuwa ndani ya ndoa basi wewe una bonus nyingi sana. Kumbe unaweza kujikuta wewe ndani ya ndoa you're the lowest, unateketea, sawa?
kabisa,
Halafu hapo hapo ile ni kwamba tunaona aibu mno, tumeweka aibu mno kuliko afya yetu.
kuachwa kabisa.
Sasa kwa mfano huyu mama ambaye watoto wake wamefanyiwa hilo tendo baya, sawa? Yeye alikuwa anatetea ndoa, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anashindwa kusema nikilisimamia hili mimi kama mama kwanza nitaonekana failure, nimeshindwa kumhudumia mume wangu, ameamua kula watoto. Unaona? Lakini pale pale anakaa anaangalia huyu mwanamme na huu ushenzi wake, nikikubali tu kwamba watoto wangu wamefanyiwa hivi, hii itakuwa ni aibu ya watoto wangu. Yaani yote hiyo vurugu yote huyo mwanamke ni, sorry nitaka kusema neno baya. Huyu mwanamke stupidly yuko tayari kuzama kwenye maji ili akitembea huko nje
Nzuri.
Yuko vizuri, yeah.
aonekane yuko kwenye ndoa, yuko vizuri.
Very bad.
Na sikudanganyi, wanawake wengi mno tunakufa kwa ajili hiyo.
Ni kweli.
Status.
Tunakufa kwa ajili, tunataka kuweka status. We vipi? What is your status? I'm married. Kumbe ndani umesha kufa, umeharibika. Mwanamme sio tu anakuambia sitaki kukaa na wewe, lakini mnakwenda maskini, umejiandaa kwa ajili ya mume wako, imefika point unadhani sasa hivi mambo yanakuwa mazuri, anakuangalia alafu anakuambia we mwanamke, wewe mwanamke kwanza unanuka kama ng'ombe kabisa.
Ati mwanamke mwanamke, unaona basi balai
Hebu imagine mtu anakuambia unanuka kama ng'ombe, alafu bado upo unang'ang'ania hakuna
hapana,
Atabadilika.
mapenzi.
Atabadilika.
Ikishafikia point mtu akaanza kukuabuse emotionally, kwa sababu tunapoingia kwenye mahusiano tunachobadilishana ni hisia, sawa? Mtu akishaamua kukunyanyasa kwenye hisia, si anaamua kukunyanyasa kwenye hisia, maanake ni kwamba zile hisia nzuri ambazo mlikuwa mnabadilishana zimekufa.
bado unakaa unangoja
Sasa tabu ni hivi, kwa sababu huko kwenye jamii tunaambiana wanaume ndio hivyo watabadilika.
Na we nini?
Hata na bahati mbaya na kwenda kwa mama yangu kwenda kulalamika, mama ataniambia mwanangu, wanaume wote ndio hivyo walivyo, sawa?
oh, tami wako hivyo
Hatusemi kwamba wanawake tusistahimili. Kitu ambacho mimi najua kiko ndani ya ndoa sio uvumilivu, hapana. Ndani ya ndoa kuna uelewa na ujasiri,
kabisa.
Kwa hiyo kwenye ndoa hakuna kuvumilia.
sawa? Unavumilia kwa sababu ukivumilia maana yake ni kwamba hata baya utalificha kama alivyofanya huyu mama.
Unavumilia mambo haya ndio
Ni lazima uwe na uelewa wa kuiangalia hii situation ikoje, madhara yake yakoje, nikilinyamazia hili jambo kesho litanipeleka wapi? Kwa sababu mficha maradhi kifo kitakuumbua.
kabisa
Na mbaya zaidi, ficha maradhi yako, usifiche maradhi ya mwingine, kwa sababu hujui yeye mwisho wake ni wapi,
Telling you.
kabisa
kwa sababu mwisho anakokwenda atakuangusha tu na wewe.
kabisa kabisa kabisa.
Ndio kama kilichompata huyu mama. Halafu upande mwingine ambao ni mchungu na ni mbaya sana, tunapokosa ujasiri wa kuliangalia lile jambo lililoko kijasiri, sisi tunaanza kuwa sumu kwetu sisi. Tunaanza kusambaza sumu ambayo inatula sisi wenyewe. Wale ambao unadhani unaenda kuongea nao kwa siri, Si uliogopa kulisema wazi? Wale ndio ambao kila ukipita wanakulamba kisogo. Na kwa mwanamke, naomba nikwambie,
Unaona watu wakutizame
Shida yetu kuaminiana sana.
kama hauna ujasiri wa kuliangalia jambo na kulipambana nalo, funga mdomo wako.
Telling you.
Lakini kama ni jambo ambalo halikuhusu wewe na mume wako, linahusu wewe na watoto wako, mama, simama. Kwa sababu kwanza dhambi unayoipata kwa Mungu, kwa sababu wale watoto umepewa amana.
Ni kubwa sana. Yeah.
Kama huyu mwenzako ameamua kuwa simba, ameamua kuwa nyoka, ameamua kuwa nguruwe mwitu wa kula watoto wake mwenyewe, usikubali kuingia kwenye hiyo dhambi, usikubali kabisa.
kabisa kabisa,
Kwa hiyo ninavyojaribu kukuempower mwanamke, nataka kukuambia hivi, kuna vikombe vinanywiwa, lakini kuna vikombe vingine havinywiwi, na wala usithubutu kujidanganya.
Havinywewi.
Ukivinywa unafunika, unazidi kujiharibu.
Mimi ningependa kuongezea kwamba jamii tubadilike, kwa sababu kwanza nilisikia sijui huko wapi Ulaya huko, japo ni nje ya mada, wanataka kubadilisha kitu fulani kwamba kutoka wasiite Mungu Baba waite Mungu. Nilisikia wanataka kubadilisha vitabu ili baada ya miaka 600 kwa kuna kitu kipya. Hivi vitu vibadilishwe, vimeanzia kwenye imani. Mfano mwanamume mwingine anambia mwanamke hamna kutoka nje, dini yangu ndio inasema hivyo. Wewe unambisha Mungu wewe, unabishana na Mungu wewe. Umenisikia eh? Kwa hiyo mwanamke kwanza kuna ukatili wa aina tatu ambao ni mbaya kuliko wote. Ukatili unaojulikana wa kipigo, huo ubakaji umeingia sasa hivi. Zamani ilikuwa ni ndoa, ukibaka unaolewa. Sawa, sijui baba naye angeoa watoto wake. Alafu ukatili ambao hausemwi, haujulikani. Hakuna ukatili mbaya kama wa hapa.
mdomo
Na mwanamke anaweza kufanyia ukatili kwao.
kabisa
Wewe ukiolewa utakuwa chini na mume wako. Huo ni ukatili. Unatakiwa ukiolewa utakuwa partner na mume wako.
Amen. Amen.
Alafu mwanamke anajua huyu ni malkia, huyu ni king.
kabisa
Sasa ukatili unaanzia maneno huko. Halafu yule binti, mimi namtetea huyo mama bado. Maana mimi ni mwanamke. Ameolewa pale, labda alisema akasema ukitoa siri tunakuua. Kumbuka ameolewa yuko kwao. Yuko kwa mashemeji, kwa wake, kwa nani. Akaona nikitoa siri nitauawa, nikipambana nitauawa. Yeye mwenyewe mwasika sangine wa kubakwa, eh? Anaona sasa inakuwaje na mimi nimeletwa hivyo hivyo. Umenielewa? Hili swala sote linaanzia huku kwenye ubakaji. Kwa hiyo wanaume wapewe elimu ya kujitambua. Ili tuanze nursery. Ni watoto wadogo wadogo tu. Jamani, ukifungua drawer usifungue kwa nguvu, fungua pole pole. Eh?
Yeah.
Mfundishwe. Tuanze chini kwa sababu ukifungua kwa nguvu umebaka, umevunja. Fungua pole pole drawer, eh? Wafundishwe kuanzia chini wanaume elimu ya kujitambua.
Powerful.
Naambiwe mwanamume kwamba unapomuumiza mwanamke, jua huyo ni mama wa mtu, jua huyo ni mtoto wa mtu.
Powerful.
Kwa hiyo mwanamume afundishwe kufungua drawer jamani, eh? Fungua pole pole, rudi nyuma kidogo, sio unapasua miundombinu. Kwa hiyo wanaume wafundishwe kujitambua, kuwa na nidhamu na kusimama kama makingi.
Powerful.
Sisi tunaposema hatutaki kuwa kingi, sisi ni malkia na tunahitaji kuwa na makingi ili maisha yawe paradiso duniani.
kabisa
Kwa hiyo kitu kingine, wanawake na wanaume wafundishwe elimu ya kujiamini.
kabisa.
Wanaume wengi hawajiamini, hawajui nguvu zao ziko wapi, wanasingizia dini. Kaa ndani, dini yangu ndio inataka hivyo. Usitoke hata kama mama yako kafa, dini ndio imesema uniage mimi kwanza. Marufuku. Mbona tukiendaga leba tuwaagi? Wengine mpaka tunazalia njiani. Mbona hatupi talaka?
Eti jamani.
Alafu mwanamke unaogopa kuhatarisha ndoa yako kwa sababu ya kusema ukatili, kwa kuogopa kufa, wakati one day lazima udedi. Ni afadhali nife nikiwa najitetea mimi, alafu natetea na kizazi changu, kuliko kufa kama fala.
Wana
Hata mimi nasema hivi, mimi mtu anichezee. Alafu mimi huwa ndoa yangu naenda nayo kwa upendo na kwa mapenzi, kwa sababu kufa utakufa siku hii moja.
ngoja
Kufa utakufa siku hii moja.
Moja
Ni afadhali kufa kujitetea wewe mwenyewe. Ni afadhali kufa mwanamke kutetea kizazi chako. Huyu mwanamke asaidie kisaikolojia, lakini wanaume mnaweka wake zenu nyumbani wasifanye kitu kuingiza hata shilingi 10, mnawapangia masharti kama mbuzi kusingizia dini, muache.
wana
Sasa ona aibu iliyomkuta yule mwanamume mwenzenu. Alafu wanaume pia mna kichaa cha huko. Jamani, mjitambue, mbadilike.
sasa la msingi sasa.
Naomba nimalizie pale kwa dada, wanakwambia ni bora kufa umesimama kuliko kuishi umepiga magoti. Ndo ambacho anaishia huyo mama. Yaani unakaa kwenye ndoa yenye mateso, yenye mateso. Yaani unaishi huna amani, usiku wewe unalia mtu I'm fine, I'm good. Hizo ndo
Mbaya sana.
Mimi nasemaje?
tunazozitaka sisi.
Kwanza wanasema talaka si nzuri hata kwa Mwenyezi Mungu, sio kitu kizuri, wala Mwenyezi Mungu hapendi.
Hapendi.
Lakini sasa kwa wazee wetu wengine zamani wanachukulia kama ukiachwa wewe kama ndio umewatilisha aibu familia. Haya mambo na pia tuyaache. Haya mambo ya kuwa mtu tu akiachwa katilisha aibu familia.
Tuache tunapopelekewa matatizo, mtoto anapoleta matatizo nyumbani, basi muwapokee, muyazungumze, muyasikilize.
Pokee. Yasikilize.
Mkiona haya matatizo yanarekebishika, basi mwacheni mtoto akae, arekebishwe, yakae.
Rekebisheni.
Mkiona matatizo haya ni makubwa, hayarekebishiki, mtoto sio lazima, hauwezi kumwambia na wewe na wale watoto wetu tuwafundishe, kwa sababu kumwambia mtoto, mwambie mume akupe talaka ni kitu kibaya, kwa sababu huwezi kujua.
Yeah.
Unaweza kumwambia pewe talaka akatoka kenda kajinyonga, kumbe mume anampenda.
Tumesema apambanie haki yake.
Tuwafundishe watoto wetu kupambania haki zao na ajue chema kipi
Lakini
Kibaya.
na kibaya kipi.
Tuwafundishe
Tuwafundishe watoto wajue hili jema na hili baya, hili halistahamiliki, hili linastahamilika. Kwa sababu ukiwaambia hivyo watoto wetu wengine tena anaweza akapigwa kibao cha mapenzi. Maana wanaume wengine wanapiga, lakini hapigi magubi, anakupiga tu hivi kidogo cha mapenzi ya mahaba, ile yote ni kuangaza mahaba, unataka talaka urudi.
Kibao cha mapenzi asema unataka talaka.
Amna, kuna vitu ambavyo havistahamiliki. Kama hivyo unamwona mumeo anaanza kuwaparamia watoto wako, hivyo havistahamiliki.
watoto wa kuzaa.
Unamwona mumeo anafanya vitu vya ajabu, kuna vitu vya ajabu ajabu, lakini mambo madogo madogo yanastahamiliki. Kwa hiyo sisi tuwafundishe watoto, na ninawaambia wale sijui ndo makungwi, sijui ndo nani,
Mimi waacheni,
makungu.
ma MC waliokuweko kwenye kitchen party, kama ndo na nyie ma MC, nakwambieni kwenye kitchen party msiwaambie watu stahamili, manake
waacheni, waacheni. Leo wataipata.
Ndoa kuvumilia
Vumilia.
vumilia, sina nini.
hata
Mwambie stahamili hichi, stahamili hichi, stahamili hichi.
Hichi hapa bibi, toka.
Hichi hakistahamiliki, hakifundishiki, hakimalizi na nini.
Wewe utafanya watu tusipewe kazi wewe.
Mustahamili anayostahamilika mwafundishe, na wasistahamili ambayo hayastahamiliki, kwa sababu wengine wanakwenda kwenye ndoa lakini utafikiri wako wanauza makahaba. Ndoa zao, yani wamo ndani ya ukahaba kwenye ndoa zao, wanafanya vitendo ambavyo havifanywi na mtu na mkewe. Kama wako kwenye ukahaba hawayasemi, watoto wanastahamili, na hasa kama mwanamume ana pesa,
Hasa kizazi hiki.
hasa kizazi hichi, kama ana pesa adabu ndio ukae, maana unajua ndio sisi wazee tunatendo kila si tunahemea humo humo, mwenzangu kile kijiji mpaka tujengea yeye, kijigari tutujengea yeye.
Sasa ukiondoka itakuwaje? Mimi ninao mfano wa mtu, subiri, ninao mfano wa mtu sitomtaja, Lilian.
Sasa ukiondoka utakuwaje?
Huyo mtu alikuwa anateswa, anapigwa na mume wake. Unajua kupigwa, ansadaka.
Hapo napigwa ticket Dubai.
Anapigwa, kuna siku amenitumia picha, mkanda umepita mgongoni, mdomo una alama, jicho limevilia damu.
kama kagonga na trekta.
Nikamwambiaje, kwa nini usiongee na mama yako? Hana cha kufanya, na yeye ndo kama alivyosema mama hapa. Amekatazwa na mume wake kufanya chochote, ameulizwa unataka nini? Nyumbani amewekewa mausigelo hao watatu mama.
Watatu nzuri, haina tabu, asikupige tu.
Mpaka maji bafuni anawekewa. No, subiri nikwambie, mimi niliwahi kuzungumza naye wakati akiwa kwa mume wake.
Yaani huyo amefanywa mtumwa kwa kupendwa.
Subiri. Ngoja ndo nakwambia, niliwahi kuzungumza naye akiwa kwa mume wake, nikamwambia kuna leo, kuna
Kwa kimvuli cha kupendwa, sio kwa kupendwa.
Kuna kesi
kesho. Vingine haufanyi kwa ajili yako, fanya hata kwa ajili ya kuandaa watoto wako. Umenielewa? Kwa sababu kama siku vikichange huku kwa mwanaume hauna dira, hauna sehemu yoyote ya kwenda, my dear, utakufa kihoro.
Mimi nataka nimuulize Anti Sadaka.
Tafuta kitu cha kufanya. Nikawa nimemuelekeza yule dada, lakini nikaona yanaingia huku, yanatokea huku.
Mimi nasali kwa mwanasaikolojia kwanza, moja tu nijibie.
Ukikutana naye sijui, ukienda naye, subiri nimalize. Ukienda analetewa nguo sijui kutoka Dubai, leo amevaa dash dash, sijui kesho limeenda hivi, anarushia picha. Siku ananitumia picha, nikamwambia ndo huyu ambaye ulikuwa unamsifia amekuwekea wasichana watatu.
na madishdash
Akasema ndo huyo, lakini sasa nimeshachoka. Hivi ninavyowaambia wameshaachana. Nimeshachoka, naondoka. Nikamwambia kwa nini usimwambie mama yako? Kwa nini mama yake yuko Shinyanga? Kwa nini usiongee na mama yako? Mama yako akusaidie. Maana huna tena pa kwenda. Watoto ameambiwa ukitaka wachukue watoto, na nilimwambia usithubutu kuacha watoto, na watoto hao watatu kwa mwanaume, wawili alienda nao.
wanne.
Nikamwambia usithubutu kuacha watoto kwa mwanaume. Ondoka na watoto wako. Tena hako au wa kike kadogodogo kazi usikaache kabisa. Ataenda wapi na hana kazi ya kufanya, alikuwa hana experience yoyote, alikuwa anazuiwa kila kitu.
Jamani, tunapenda kuchukulia ndoa kama ndio sio ndio maisha, yani hata sio.
Mama mtu kajibuje? Kamwambia sasa umeondoka tutaishije? Mimi naumwa, mme wako ndo alikuwa anatakiwa anipe hela ya hospitali.
Mama malaya, mama malaya, hata siku moja simweki mwanangu kwenye utumwa.
Unavoondoka nitaishije? Bond.
Ulikuwa unaniuliza swali.
Jamani, mambo haya yote hayo tunayazungumza, tutakuwa na ishu yetu, tutakutangazieni tarehe
Nilikuwa nataka nimuulize
Kwa kweli itakuwa tarehe 2.
ngapi ile, tutakuja kuzungumza mambo mengi yanahusu haya na tutaleta na watu mbalimbali.
Ni tarehe 9.
Tarehe 9 mwezi wa
8.
Nani?
8 tutawaletea watu mbalimbali tuje tuzungumze mambo yetu wanawake.
Na tutakuwa na live, utaongea, utapata muda wa kuzungumza.
Karibuni sana, na tutakuwa na live, mtapata kuongea, tutakula pamoja, tutacheza pamoja, tutafurahi kama kawaida. Na mimi nitakuwa kuna matiti yangu.
Kipindi kinaitwa Women Matters, tutakwambia sehemu yenyewe itakuwa wapi. Inaitwa Lilian Mwasha, usiondoke, bado tunakuja kumalizia.
Na sadaka.
Ushanielewa?
Watajijua wenyewe.
Kipindi kinaitwa Lilian Mwasha. Pamoja na Dixon.
Wewe.
Pamoja na Dixon.
Mama.
Hebu inuka kidogo nikalie nguo. Inuka, haya, inuka.
Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Yes, karibu katika kipindi cha Women Matters. Ninakupenda sana kwa sababu bila wewe hiki kipindi hakina maana. Ninafanya haya yote kwa sababu ninajua unaniangalia na unapona kwa njia moja au nyingine. Kumbuka tunaongelea kuhusiana na mbaba aliyeweza kulala na watoto wake na mmoja akampatia ujauzito. Tumeongea sana kina mama, lakini swali ambalo mimi ninalo na bado halijakuwa na jibu ni hivi, hawa watoto sawa, tumemwongelea mama, kwa nini amenyamaza kimya, tumefanya yote, lakini huyu mtoto aliyediriki kulalwa na baba yake na asiseme, kichwani kwake alirubuniwa kitu gani? Kwa sababu na sio watoto wadogo, ni watoto wakubwa. What happened?
Okay. Lili, hapo tunaweza tukawa na situation kama mbili tofauti. Ya kwanza, huyu mama mpaka kuwa tayari kuficha mambo kwa ajili ya mume wake, inawezekana amepita abuse za namna ambayo haielezeki, ambazo hawa watoto wamezishuhudia. Umenielewa? Kwa hiyo wanajua ukatili wa baba yao, wanaujua kabisa, na inawezekana pia wanajua mama huwa anapigwa kwa sababu moja mbili tatu. Kwa binadamu sadist kama huyu, yeye kumwambia mtoto wake fanya hivi kwa sababu mama yako afanye hivi au nitamuua mama yako, hashindwi, hashindwi. Kwa hiyo inawezekana kabisa hawa watoto walipokea vitisho
Kutoka kwa au mama.
kutoka kwa baba na walikubali ili kumlinda mama.
Okay.
Unajua kuna wakati mama anafanyiwa vitu, you can go, unaweza ukaenda at any length kusaidia, lakini pia inawezekana yule baba alivyokuwa mjanja, kuna alikuwa anafanya kwa huyu kwa siri, anafanya kwa huyu kwa siri.
Kwamba hawajui.
Inawezekana kabisa wote walikuwa hawajui, mpaka labda yule mmoja alipopiga kelele sasa ndio na wale na mwingine akasema hata
Kwamba watoto wote watatu hawajui kinachoendelea.
Na mimi
mimi alinifanyia, hata mimi alinifanyia, hata mimi alinifanyia. Kwa hiyo
mapepo kabisa yani.
inawezekana kabisa aliwabana kwa namna ambayo wale watoto wakakosa uhuru.
Fuli mapepo.
Na naomba niwaambie ukweli kabisa, huku tunakotembea wako watu wengi wamebakwa, lakini hawakuwa na nguvu za kusema. Sasa hivi wameshakuwa watu wazima, maisha yameharibika, ndio inabidi Anti Sadaka, naomba ongea na mimi, nina kitu nisipokisema nitakufa.
Anti, ndo ile familia inazuia kwa sababu ya aibu.
Hapa naomba ni no, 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 Violet, naomba niwaambie Violet, Violet, naomba niwaambie kabisa ukweli.
Ndo hebu nijibu kwa situation kama hiyo, mzazi anakuambia kabisa mimi nitafanya nini?
Abuse yoyote inapotokea, mtoto anakuwa amewekwa kwenye uoga ambao hawezi kutoka. Nakwambia kabisa hawezi kutoka. Na hata kwa mfano mimi leo nimebakwa nikiwa na miaka 7 mpaka miaka 11, ukiniuliza kwa nini sikusema, sina jibu, sina jibu.
Utakuwa na jibu.
Kwanza ni aibu, hichi kitendo nilichofanyiwa ni aibu. Labda watoto wameshapita kwenye ishu za dini, wanajua kabisa hiki kitendo kwa Mungu ni kibaya, ni kibaya ukifanya na mwingine, sembuse mimi niliyefanya na baba yangu.
Mwenyezi Mungu.
Umenielewa? Kwa hiyo mtoto anabeba ile guilt na fear kiasi ambacho hawezi kusema. Sawa. Lakini pia inawezekana kabisa huyu baba anaweza kuwa anamlazimisha kabisa mke wake, nataka nifanye moja mbili tatu, sivyo kwenda kwenu. Na kwa sababu mwanamke tayari ameshaji-identify na yule abuser, she's ready.
Anti.
Na Violet, psychologically nakwambia, psychologically that is very true.
Yaani mume anakuambia kabisa nataka kufanya ABCD.
Na kwa sababu yule mwanamke it's powerless, Hopeless, helpless, ananyamaza. Alafu unaweza kukuta pia kwenye hii hearing yao ya familia kuna siri kubwa sana ndani yao ambayo yule mwanamme anamhold yule mke ransom. Ukisema hichi kitu nitasema siri fulani, ndio narudi pale kwenye aibu na siri za familia. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mama anaweza kuwa amepita kwenye maumivu makubwa jamani, ambayo leo akipewa nafasi, hebu tuambie tunakusaidiaje, atasema jamani, mi naomba nife, kwa sababu hiyo jehanamu niliyopita huko, sijui huku mbele kuna kipi kingine ninachokiogopa.
Imeshanitosha.
Umeona?
Sasa tuwafundishe
Kwa hiyo mimi naongea na wanaume, naongea na wanaume, uwe una kichaa, uwe wewe ni mshirikina, uwe unatafuta mali au chochote cha kipumbavu unachokifanya, naomba nikwambie kama alivyosema dada Jamila, kuingia kwenye draw, yule aliyeruhusiwa ndio anaruhusiwa kuingia kwenye draw. Huna confidence ya kutongoza, katafute mbwa.
ili ukamatwe utajua mwenyewe.
Kabisa. We si mnyama, katafute mnyama mwenzako.
Lakini usifanye kwa
Yaani
Kama wewe ni mnyama,
watoto.
watoto wako
nenda katafute mnyama mwenzako. Hapa naongea na wale ambao hata ni wajomba, hata ni kina kaka, hata ni wasaidizi wanaoweza kwenda kubaka watoto wa wengine. Kama una hamu ya kufanya unyama ndani yako, katafute mnyama mwenzako umfanyie, alafu utaona kitakachokuja nyuma yako, kwa sababu at that point yeye amejiweka kwenye point ya nguvu kubwa mno, ni powerful kupitiliza, ni shetani ambalo kila linachogusa inakiharibu, kinaoza, kinapoteza mtazamo. Na kwa mtu yoyote ambayo either ni sadist au narcissist, hizo ni personality disorders, eh? Mtu yoyote ambaye amefika kwenye hiyo point, anavyokubonyeza, anavyokuingizia ule msumari, haumii, wewe ndio unaumia, lakini ndani yake baridi, na ndio pale anapopata starehe.
Because
Sasa unapokutana na mtu kama huyu, usione aibu hata kidogo kusema, kwa sababu anachokufanyia hakimuaffect yeye physically, conscious atateseka, sawa.
Sema.
Lakini na kuna wengine bahati mbaya kabisa, hata conscious haimsumbui, haimsumbui kwa sababu lile vuguvugu na vurugu iliyoko ndani yake, anapomstabu na mwingine kisu, akaona ile damu inamwagika namna hii, anapata raha na anapata relief.
pata raha. Huo ni ushetani.
Kwa hiyo yoyote ambaye unapita pabaya, usije ukategemea kwamba mtu anayekufanyia mabaya ana nguvu ya kukuonea huruma.
Anaona la unapojisikia vibaya, unajisikia vizuri.
Usisubiri huruma ya mtu yoyote anayekuabuse.
kabisa kabisa kabisa.
Hana huruma na wewe, hawezi kuvaa kiatu chako. Sana sana anaona raha kukuharibu na kukupasua, yeye ndipo anapofaidika. Kwa hiyo ukisubiri huyu atanionea huruma, trust me, utaishi maisha ya kuwa abused miaka yote.
Jesus Christ.
Naambia wanawake wenzetu, wanawake wenzangu, jamani, lazima sisi wenyewe tuwe imara. Usijali kufa juu ya watoto wako.
Amen. Amen.
Kufa viko siku hii, kama Mungu kashakuandikia ufe, utakufa siku hii moja. Pigania haki ya watoto wako na wewe mwenyewe jipiganie haki yako. Duniani hapa starehe yetu sisi ni kuwa na wapenzi wetu.
Bi Hadija, naomba nikwambie kitu kimoja. Unapowaambia waanze kupigania haki ya watoto wao, yeye mwenyewe hana uhuru ndani,
Yaani ndo hapo.
Ndio hivyo nasema pigania haki yako,
anajua raha ya uhuru. Lazima bwana wake tuanze na sisi na nafsi zetu, nafsi zetu.
kupigania haki zetu, alafu upiganie na watoto wako, lazima
Ukishajaza thamani ndani yako, ndo utakuwa na nguvu na utashi wa kuwapigania watoto wako au mtu yoyote unayempenda.
kabisa kabisa. Ndio nikasema tupiganie kwanza sisi haki zetu
Siku zote tunasema huwezi kunywa chai kwenye kikombe ambacho hakina chai.
kabisa,
Wewe mwenyewe ni mtupu mkavu, unapelekaje raha huko ndani?
Sasa tukisema tunapigana ndio wanaume wanasema tunataka kuwapanda kichwani. Ngoja nikwambie basi, subiri kwanza.
sio kupigana kwa nguvu
Sio tupigane, sikiza kwanza. Tukisema tunapigana, wanaume wanaanza kutafuta kikubwa ya ukatili zaidi. Cha msingi sisi wanawake na wale ambao wameshika nyadhifa kubwa, ambao tuko kwenye media na nyadhifa kubwa, tuanze kulea vizuri, hasa watoto wa kiume tunawalea wenyewe, ili baada ya miaka 20 upumbavu usiwepo. Kwa sababu gani? Unamlea mtoto wa kike na wa kiume, tunalea sisi, baba yuko kazini, au baba hata wewe mmoja mama, unasema labda una Joseph na Grace.
kabisa.
Grace, mbona vyombo hujaosha? Joseph anacheza game. Grace, mbona hujaosha vyombo? Grace, unajua utaolewa. Sasa ule ni ukatili tunaufanya sisi wazazi kwa mabinti
Kabisa.
Bi Jamila, naomba nikuambie.
zetu. Subiri kwanza, ngoja kwanza, tunaanzia pale. Nisikize vizuri. Sisi Tunaolea tuanze. John na Grace, osheni vyombo.
Bi Jamila, naomba nikukatiza.
Ngoja kwanza. Nakuja kwenye point, nakuja kwenye point, nakuja kwenye point. Hii jeuri inatoka wapi? Baba, kumbe mtu anaanza mtoto wa kike akizaliwa kiume, mama yangu naona kama ameleta kama nani malaika.
Bi Jamila, kabla nitakuomba uje uendelee hapo.
Ay.
Lakini tunaposema tunapolea, tunaangalia watoto ambao ndio wadogo. Sasa hivi tuna watu miaka 20, 25 tayari wameshakuwa magubegube. Umenielewa? Ina maana tuna miaka mingine 25 ya kuteseka tukiwa tunasubiri haya magubegube yatumalize. No.
Sisemi hivyo.
Ninachotamani tukiangalie ni kwamba hivi, lazima tusemee, ni lazima
Tuseme lazima
Sasa
tupaze sauti.
tupaze sauti zetu ya
Na pia sio kukemea, sio kukemea kama tunavyokemea mapepo. Ni lazima tupeleke pointi yetu ikata cross. Ni lazima tubadilishe namna tunayosema, namna ya kufikiri, kwa sababu sasa hivi kila tunachokisema, kwa mfano tumetumia muda mrefu sana kumuongelea huyu mwanamke, umenielewa?
ya kufikiri.
Lazima wanawake tubadilishe narratives. Ni lazima tukubali wanaume wasemwe na wasikie kinachosemwa.
kabisa, na tusiogope
Sasa ngoja,
Wanaume na
kusema,
nataka kusema kitu kimoja.
wanaume
tusifiche kila kitu.
Anti labda kuza wewe ni mwanasaikolojia, mtu anachokiamini tangu akiwa na miaka 7 mpaka 14 ndicho anachokitumia maisha yake yote.
wanaume.
Kama ameamini ukatili tangu na miaka 7, huko juu utambadilishaje? Nasema huko juu tupambane nao, lakini huku chini tunaweza tukawatengeneza. Alafu wakaja huku juu wakatambaa wenyewe. Lakini sasa hivi tuwaambie, lakini huku chini tutengeneze.
Sasa nafurahi kwamba tumeconnect kwa hawa watoto ambao tunawalea tutengeneze, lakini
Yes. Huku chini tutengeneze. Ila hawa juu tuwaambie.
huku juu ni lazima tuchimbe, tutoe ndago.
Tuwaambie.
Ni lazima tukubali kumwaga sumu ambayo itasababisha wanaume.
Sasa swali langu nitasahau.
Unajua tabu inakuja wapi?
Unajua nina swali langu nataka kukuuliza.
Najua una swali. Tabu inakuja wapi? Tumeshajenga mentality, na nyinyi watoto wangu wa kiume mnanisikiliza, Dickson unanisikia, Ima unanisikia. Mna tabia mwanamke akisema, najua hii kesho yake hii siku ikirushwa kwenye YouTube utakuta nimeambiwa Auntie Sadaka wewe waambie tu tutawapa talaka. No, that kabisa.
Kwani talaka nini?
Hiyo ni mentality mbovu mno.
Talaka haiogopwi.
Yaani kwa wewe kijana wangu ambaye unamnyanyasa mwanamke kwa kumtishia kwamba utampa talaka, naomba nikwambie hivi, you're not God sent.
Uongo. Talaka lenyewe ni karatasi.
Wewe sio zawadi ya mwanamke kutoka kwa Mungu. Hapana, hapana. Mungu alikuchagua wewe uwe na huyu mwanamke kwa sababu anajua unatakiwa kumlinda, na wewe ndio mwanamke huyu anafit kwenye ubavu wako.
Wakustare.
Beba jukumu lako la kuwa mwanamme sawa sawa. Hivi vitabia vyote vya kishenzi shenzi na vya kipuuzi ni kwa sababu wanaume tuna operate kwenye mode ya fear.
Very true.
Tuna operate kwenye mode ya fear.
Very true. Yeah.
Hatutaki kuambiwa, hatutaki kuona ukweli. Kila wakati sisi ni wakubwa, kila wakati sisi ni wa juu. Mwanamke akisema mi mwanamme bwana, we mwanamme ambaye Bi Hadija, mwanamme anayejiamini na ambaye anajua mimi ni mwanamme, hutawahi kusikia kutoka mdomoni mwake anakuambia mimi baba wa nyumba, mimi mwanamme.
Ujana dume wako unatimia unapofanya vitu vizuri. Huyo mwanamume kweli
Ukishaona unaanza kusema wewe ni mwanamme, manake ni kwamba you doubt your position.
hajiamini, hajiamini.
Hajiamini. Niulize swali.
Swali langu nimetaka kuuliza kutokana kwa dada yangu hapa. Amesema kuna mwanamke anapewa kila kitu. Ana wafanyakazi watatu, eh? Ana kila kitu, yani gari, nyumba, vyakula na wafanyakazi. Ina maana huyo mwanamke hapo. Kwanza mimi najiuliza swali langu, je, hana ndoto yake kaja kuwa mtumwa wa kufanyiwa kila kitu? Je, swali langu, je, huo ni ukatili au ni mapenzi? Nataka uniambie mwanasaikolojia wa kipindi, utupe utumalizie kipindi na hicho kitu.
Bijali.
Ngoja kwanza, kuna hao
Mimi ngoja nikwambie.
Yanaweza yakawa
wanateseka maskini.
Ngoja nikwambie.
Subiri, anapewa kila kitu,
mapenzi.
Ngoja wewe mwanamke.
ana ruhusa ya kunyanyua mguu, anafanya kazi.
Wewe mwanamke, ngoja kwanza.
Subiri kwanza, huo ni umenielewa swali langu?
Wewe mwanamke sikiliza.
Ngoja bwana Dadia, ngoja bwana kipindi kile.
Sikiliza Auntie Sadaka. Kuna mwanamume, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie hilo swali.
Dadia bwana subiri. Ngoja huyu anapewa kila kitu, hata kunyanyua mguu alaje.
Hilo swali sawa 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 sawa.
Ngoja ajibu, ni ukatili ni mapenzi?
Auntie Sadaka, ngoja, mimi nataka ujibu kwa pamoja. Kuna mwanamume anakupa kila kitu ndani na hataki uhangaike, na anakuwekea wafanyakazi watatu watatu, starehe anakupa, hana matatizo na wewe, hakubughudhi wala hakunyanyasi wako, ana mapenzi ya kweli.
Mapenzi hayo. Yapo, hayo yanaitwa mapenzi.
Na anakupa uhuru.
Huyo ni mwanamume, hata kama ataniweka mie maisha yote, mimi niko tayari kukaa naye na raha, niko juu juu mke wangu, na ndio Mungu
True.
Bi Hadija,
alivyotaka hivyo. Sisi wanawake Tutumikiwe.
Na Usitoke nje. Na usitoke nje.
Bi Hadija, Bi Hadija.
Kwa nini sitoke nje? Sasa tukitoka tutatoka pamoja.
Sasa anakwambia usitoke. Anakwambia usitoke.
Na haja gani kwenda nje kutafuta nini?
Ndio maana
Na kila kitu napata, ni kile ninachokipata kama anavyosema mwanangu.
kwa hiyo Bi Hadija wewe una yaani una ndoto.
Kile ninachokipata kwake huyo bwana akinipa kafanye shopping, naekeza mwenyewe na
Ndoto yako ni mwanamume akutumikie.
Jiongeze.
Ina maana wewe una kusudi la kuja duniani.
akiba na ndugu zangu na watoto zangu wanakuja, nifanyieni hichi,
Ana kusudi.
Ni
nifanyieni hichi.
Eti.
kweli.
Ina maana una kusudi la kuja duniani. Yaani wewe ufanyiwe, ufuliwe, ufanyiwe, umekaa tu umejisogeza mpaka unakufa.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Sisi tumeambiwa tufanyiwe kila kitu.
Mtazaa, kuna kujitoa watoto.
Kazi zetu ni kuzaa na kustarehe.
Lakini uhuru uwepo.
Bi Hadija, ngoja
Sasa wewe unafikiri
Ngoja kwanza.
nikusaidie.
nitampata mwanamume kama wewe anafanya kama hivyo?
Yani anatoa kila kitu alafu atoe uhuru wowote.
Mimi si raha duniani.
Huo ni ukatili, ni mapenzi.
Mimi nakaa ndani tu.
Bi Hadija.
Na shida gani kumwona mtu wa nje?
Ngoja mwanasaikolojia basi atujibie kipindi.
Nitatoka nje nipate
Hamna shida.
Dadia, ngoja tumsubiri mwanasaikolojia atujibie hili swali.
jua la macho tu. Hanipigi, haniulizi, hanifanyaje, anastarehesha tu. Na shida gani ya kwenda kuzurura?
Ngoja basi mwanasaikolojia ajibu kitaalamu bwana.
Mtatoka kitaka.
Ila waivo hawapo siku hizi.
Dadija bwana subiri.
Wachache, waivo
Wapo.
Dadija basi subiri ajibu.
wachache.
Ngoja swali langu naliweka sawa jamani, labda lishapotea.
Yaani
Mimi nalikumbuka vizuri sana.
Yaani anatoa kila kitu lakini subiri,
Lakini huyo anopigwa, anopigwa kitu
Nalikumbuka.
lakini apewi uhuru kufanya kitu chochote wala
kingine.
Ngoja nikwambie.
kutoka. Huo ni ukatili, ni mapenzi.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Huo ni ukatili, ni mapenzi.
Ngoja nikwambie. Hapo kuna ukatili first degree.
Nataka kitu cheusi mie ninywe.
Sawa. Kuna ukatili.
Jamani, sikieni mwanasaikolojia.
Sikiliza basi vizuri. Hapo kuna ukatili first degree.
Thank you God.
Mwanamume anayekupa kila kitu, lakini huna hata uhuru wa kumpigia simu mamako.
Hata kwenda, hata kutoka.
Yani pale ndani kwenye maisha wewe, pamoja na kwamba vitu vyote unavyo, huna hata nguvu navyo.
Ngoja tukae vizuri.
Na kwa nini anakuwekea mnani wafanyakazi watatu? Ili kukufanya akili yako, yani unajua anakufunga na kamba ya upumbavu wako. Mimi napendwa na wanawake wengi, tumefika kwenye kifo kwa upumbavu wa kufanyiwa ukatili chini ya mwamvuli wa kupendwa.
Wa namna hiyo.
Sawa. Na anayemsema Bi Hadija ni mwingine kabisa, ni yule mwanamume ambaye sisi kwetu Waislamu tunaambiwa hivi,
Mwingine huyo.
Mke kaolewa kwa ustarehe.
mke ameolewa, umenielewa?
Akastarehe tu.
Hata mimi nikifanya kazi, mshahara wangu au kile ninachokipata
Kwa mwenyewe.
Ni chako.
mume ni changu mimi, ndio mimi nitapambana kutengeneza maisha mazuri, kwa sababu namuonea huruma anayenipenda ili tuweze kuweka maisha sawa sawa.
Kabisa. Kabisa.
Lakini huyu ambaye anakupa kila kitu, wafanyakazi watatu, bahati mbaya ukiingia kwenye gari una driver, yule driver ni reporter.
Afu kae ndani, usitoke.
Umenielewa? Yaani ule ukiingia duka fulani anamwambia mzee ameingia duka fulani. Umesalimiana na fulani, mzee huyu anaongea na mtu fulani.
Utumwa tena.
Kuna kitchen party ya mdogo wako, utaruhusiwa kwenda siku ya kitchen party na kwa sababu unaenda naye amekaa na wewe hapa, sawa? Ule ndio unyanyasaji wa first degree. Maana yake ni kwamba
Thank you God. Naona wanawake wanasikia huko.
anakufunga kwa namna ambayo kwanza hutakuwa na uhuru hata wa kujua yeye anafanya nini nje.
Hata kumuuliza uweze.
Sawa. Utamuulizaje na amesha kufanya?
Kwa sababu ujitegemee.
Unajua nakupenda.
Anti Sadaka.
Ulikuwa
Mimi hapo hapo unaposema, ngoja.
ngoja azungumzie, ni ukatili namba 1 huo mnaosema mmewekewa kila kitu huko ndani.
Hiyo sawa sawa. Anti Sadaka nataka nimalizie.
Ngoja Dadija nikwambie, huo ni ukatili
Niache,
Namalizia hivyo.
namba 1 kuliko hata
niache,
Lili,
wakupiga.
niache.
Lili, Lili, Lili,
Nafunga kipindi mimi.
Yaani kuliko hata wakupiga.
naomba niweke Bi Jamila, naomba niweke
Anti Sadaka. Bijamila nyamaza.
Ngoja yake saa, ngoja
sawa sawa vitu kitu kimoja.
Bijamila
amalizie.
Sawa?
mwacha sawa Anti Sadaka.
Naomba niweke sawa.
Asante.
Anti Sadaka.
Naomba msinielewe tofauti.
Asante.
Ndio hicho ninachotaka mimi.
Msimamo wangu ni huu.
Ndio Anti Sadaka.
Mwanamme anayekupa kila kitu kwa sababu anakupenda, anakuthamini na anakufanyia vile kwa sababu anajua yeye ndio anatakiwa kuprovide, ndio jukumu lake.
Ndio jukumu lake. Yeah.
Anakuweka wewe kwa raha ili akija akitaka mapenzi, mapenzi yapo, hapana shida.
Hapana shida. Yeah.
Lakini huyu anayemsema Bi Jamila, ambaye hata huyu binti anakwenda kumwambia mama yake, mama, mimi kule nafanyiwa hiki 1 2 3. Mama anakuambia sasa, mwanangu, hebu fikiria, mimi natakiwa kwenda hospitali, nitaendaje hospitali? Maana yake ni kwamba huyu mwanamme amemfanya mke wake kuwa tegemezi na yeye
Kachezea akili za wazee wake naye mwenyewe.
Yaani tegemezi,
mwenyewe.
Nasema kuna wanaume wanastarehe, wanakupa kila kitu na ukakaa ndani.
tena tegemezi wa hisia na kipato ni mbaya sana.
Ngoja Bijamila niache.
Huo ni uchawi mkubwa.
Anakuweka ndani, akija mke wangu, Unasemaje? Unataka nini?
Unaomba ruhusa ya kulala.
Unaomba ruksa. Mume wangu anataka kwenda kwenye kichele, akwambia nenda ruksa mke wangu.
Unapata raha.
Na mchango
Unapata raha.
Chukua gari
huu,
Unapata raha.
nenda na mchango huu.
hela hii.
Huyo ndio tunamtaka mwanamume kama huyo.
Yupo na wapo.
Yaani akupe kila kitu na uhuru akupe, lakini uhuru hakuna.
Na mwanamume kama huyo ndio tunamtaka. Na wapo.
Alafu nchi tuko huru.
Wapo.
Eti anti, nchi hii tuko huru.
Tunawaona humo tunapokwenda.
Wanaishi sayari ya ngapi?
Alafu mwanamke hana uhuru hata kwenda nyumba ya pili.
Wanaume wale, ngoja, wanaume walioshika dini wengi,
Wapo.
Wanaishi sayari ya ngapi?
walioshika dini ya ukweli. Maana kuna wanaume wameshika dini
Wapo dunia hii
Wapo.
lakini si wa kweli, lakini kuna wanaume wameshika dini ya ukweli. Wapo wanaume kama hao,
kabisa.
Wapo lakini wazungu, wengi wazungu.
anakustarehesha watumishi hata
No.
Labda wazungu,
Waswahili.
Wengi wazungu.
labda wazungu.
Naomba no.
Labda mzungu.
Anakupa nani watumishi ndani, kila kitu unafanyiwa, na ukitaka kutoka anakuambia mke wangu gari ile pale, na hana kukuwekea walinzi wala ni kwa sababu moyo wake umekuamini na wewe umemwamini, na wewe huna haja ya kutaka kumuuliza nje katoka kafanya nini wala nini. Kwanza ukija ukiambiwa kama mumeo ana mwanamke pale fulani, unasema uongo. Mumeo kama hahitaji mwanamke ataoa.
Kwa hivyo alishakufa, wamebakia wawili.
Wapo,
Wamebakia wawili.
Wapo jamani.
wapo, wapo, wapo,
No, no. Mimi naomba niseme hivi, wanaume wanaowapenda wake zao kwa roho moja wapo jamani.
wapo. Mie wangu kafa tu, lakini wapo.
Tena bahati mbaya
Haki ya Mungu wapo.
Jamani.
Lili, bahati mbaya, kwa sababu tumeshajenga mawazo ya ndani ya kapu kwamba wanaume ni wabaya.
Amen.
Unaweza kukuta mume wako ni sampuli anayosema Hadija, huoni.
Huoni kwa sababu ushajijengea. Ndio sawa sawa na sisi tukiolewa tunajijenga, wakwe ni wabaya, mawifi ni wabaya. Wapo wanaume wazuri.
Twamaliza kipindi namna hii. Jamani, mimi namaliza kipindi kwa kesi hii. Kesi inasema hivi, kuna mwanamke mmoja alikuwa anachepuka na mume wa mtu. Kachepuka maisha mazuri sana. Baadaye akaja kugundua huyu mume wa mtu ana cheat na mwanamke mwingine. Huyu mwanamke kapata hasira, kaenda kagonga hodi kwa mkewe, kamwambia mkewe, sikiliza, nilikuwa natoka na mume wangu ili tu kuharibu ndoa. Sijui mmenielewa vizuri.
Nishafahamu, nishafahamu.
Lakini mimi ninafikiria huyu mwanamke kidogo kama hana akili, kwa sababu
Hana
Pumbavu.
no, hana akili.
akili, pumbavu. Yaani kwake akimchukua alikuwa na
Exactly. Yes, yeye kachepuka maisha sawa, lakini mwanamke kwa sababu kamcheat kwa mwanamke mwingine kaenda kugonga hodi. Mwanamke unaendaje kugonga hodi kwa mke?
Pumbavu, pumbavu.
Kwa sababu tu mwanamume kafanya
Anaenda kuchongea.
wewe umeolewa kwanza?
yani, thank you. Hebu naomba mueleze.
Yamekuhusu nini wewe?
Hebu mueleze.
Yamekuhusu nini wewe? Wewe kama mwanamume alikuwa na mkewe akakuchukua wewe, wewe si una yako?
Thank you. Asante.
Na yeye kama kachepuka kule ujue ndo kawaida hiyo, maana asingechepuka kutaka wewe, hata na mwingine atamtaka,
Angebaki na mkewe
Thank you.
angebaki na mkewe.
kwanza.
Huyo ni kawaida yake ndugu yangu. Ujue wewe umepata ule kwa tunasema Zanzibar nzurure umepata huyo.
Sasa wewe kwenda kumharibia ndo kumharibia.
Anakwenda huko, anakwenda huko, anakwenda huko. Ndugu yangu unakwendaje kumwambia mkewe? Haya wewe ulivyochepuka, mbona wewe ukutoka kwenda kumwambia kama tuchepuka
Mbona ukwenda kusema?
Thank you.
naye?
Shame on you.
Watajijua wenyewe.
WOMEN Matters, naitwa Lilian Mwasha, nilikuwa na Auntie Sadaka, Bi Jamila, Bi Adija Kopa na Viola Gerard.
Tunakutana wabishi hapa.
Nisemeje zaidi ya kusema I love you so much. Endelea kutufuatilia na uwe na siku njema. Bye bye.
Watajijua wenyewe.
Pamoja na Dixon.
Wewe. Mama.
Hebu inuka kidogo nivalie nguo. Inuka, haya, inuka.
Karibu sana kipindi kinaitwa Kipindi kinaitwa Women Matters.
Ah. Tulisema sisi.
Lilian vipi bwana?
Hey! All right. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.